Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Suratul Baqara aya ngapi? 227. Suratul Baqara aya 227. Wa in azamu talaq fa inna Allaha samiun alim. Taondokea wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Baada ya kuunganisha aya 222, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullahu inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wayasalunaka, wanakuuliza Muhammad masahaba wako, anil mahidhi, kuhusu hedhi. Qul huwa adha, sema hiyo hedhi ni uchafu. Adha ni uchafu, kwa maana qadhrun. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, jitengeni au jiwekeni mbali na tendo la uke na mume na wanawake katika siku za hedhi. Wala takrabuhunna, wala msiwakaribie, hatta yatuhurna, mpaka watapojitaharisha, watapokuwa safi. Lakini siku za hedhi jitengeni nao. Fa idha tataharna, basi wakati wakisafishika hao wanawake fatuhunna, waingilieni au paendeeni kwa wanawake hao, min haithu amarakumullahu, pale mahala ameamrisha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu tawabina, anawapenda wenye kutubia kwa kurejea kwao kwa makosa aliyoyafanya. Na istighfaru pia ni tauba takriban. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 70 katika siku, na riwaya nyingine mara 100 katika siku. Wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wenye kujisafisha. Nisaukum, wake zenu, Harthul lakum, ni konde kwenu. Harthi ni konde, ni shamba unaopanda ukapata mazao. Kwa hivyo fatu harthakum anna shi'tum, ziendeeni au ziingieni konde zenu mpendavyo. Hapa tulisema sana tuliposomesha, kwa maana pahala panapotoa mazao ndipo pa kuingilia. Qubuli la dubur, ni mbele sio nyuma. Na hii imekuja kwamba Mayahudi walikuwa wana kawaida wanasema, ikiwa mke ataingiliwa kwa nyuma, yaani kwa mbele pia, lakini mtu akikaa nyuma, basi mtoto atakayezaliwa ikibahatika siku hiyo anakuja makengeza. Ndio ikateremka hii kuwarejeshea Mayahudi kwamba hiyo kauli si kweli. Wake zenu ni konde zenu, ingieni konde zenu mtakavyo kwa mujibu wa urahisi mlionao. Na tukasema hapa kwamba si kwa sababu tunatukana ndiyo sheria ilivyo. Alikuja sahaba, imepokewa pia hiyo, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivyo anaweza mwanamme kuingilia mke katika nyuma? Akamwambia anaweza. Mtume hakuwa na wasiwasi naye. Ayati mraatahu, ayati rajulu mraatahu min duburiha, min sio fi, swala limekuja min duburiha, sio fi duburiha. Akasema naam. Lakini alipoondoka kidogo, ikawa suala hili lina utata, akalishitukia Mtume pale pale, akamwambia mwiteni. Alipoitwa akaulizwa, umeniuliza vipi? Ayati rajulu mraatahu min duburiha, nikakujibu vipi? Ukanambia naam, lakini we fi qubuliha, anaweza kukaa nyuma, lakini iwe kwa ile sehemu iliyoruhusiwa. Ndio maana yake hiyo. Tuseme sana hapa, peshafahamika. Yati rajulu mraatahu min duburiha, lakini fi qubuliha, ndio ikaja hii. Akaifasiri hivyo Mtume, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, ni urahisi wenu wa kukaa namna gani, hiyo imeruhusiwa na sheria. Waqaddimu li anfusikum, na tangulizeni yaliyokuwa mazuri katika nafsi zenu. Tafsiri nyingi, waqaddimu li anfusikum, vitendo vizuri na kusema bismillahi na kusema Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan mimma razaqtana, ewe Allah tuwekee mbali na sheitani na utujalie huyu utakayeturuzuku kama iko leo hiyo, naye muepushie na sheitani. Hiyo ni hadithi imepatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dua kabla hamjakutana. Allahumma, e Bwana, jannibna shaitan, tuepushie sheitani sisi katika tendo hili la halali. Wajannib shaitani mimma razaqnana, au kama qala alayhi salatu wassalam, na tuepushie na sheitani pindipo pataruzukiwa kizazi katika hapa. Kwa hivyo hii raddan ala alyahud, wamerejeshewa Mayahudi kusema kwamba ikiwa mtu atakaa nyuma, basi atakapopatikana mtoto, basi huyo atakuwa na makengeza. Yaati alwaladu ahwal au jaa alwaladu ahwal, kwa maana mtizamo wake utakuwa si wa hivi, anatizama kikengeza kengeza. Basi hao walikuwa Mayahudi wanasema Tendo lao hawa, tendo la wazazi wake lilikuwa hivi, ikarejeshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaiweka sawa. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum, wake zenu ni konde zenu, ziingieni au ziendeeni konde zenu mtakavyo katika hali iliyokuwa urahisi kwenu. Waqaddimu li anfusikum ay amalun salih, natangulizeni kwa nafsi zenu vitendo vilivyokuwa vizuri. Katasmiyatin inda aljimai, kama kuanza kwa bismillahi, na pia kuanza Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan mimma razaqtana, tuepushie sheitani na muepushie sheitani pindipo utaturuzuku sisi. Ndio waqaddimu li anfusikum. Wa'lamu li anfusikum wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa'lamu, jueni, annakum, kwamba nyinyi mulaquhu, mtakutana naye huyo Allah katika siku ya akhira, na atakulipeni kwa matendo yenu. Wabashiril mu'minin, habari hii wape habari wale Waislamu, wabashirie Waislamu. Wala tajalu llaha, wala msimjalie Mwenyezi Mungu urdhatan liaimanikum, ni kiziwizi cha kutekeleza mema kwa sababu ya viapo vyenu. Na hii pia tuliweka sawa kwamba umeapa wallahi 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 mimi simfanyii wema jamaa yule, mathalan kiapo kama hicho, mmegombana ukaapa ukamweka Mwenyezi Mungu shahidi kwamba hutotekeleza wema kwa pale, ile ni kiapo. Sasa Allah anasema kile kiapo chako kisiwe ndo sababu ya kutokufanya wema kwa yule au kwa pahala pale. Wala tajalu Allah, wala msimjalie Mwenyezi Mungu urdhatan, ni kiziwizi. Kiziwizi. Ameshamweka Mwenyezi Mungu, nishasema wallahi, tena itakuwaje nikirudi kiapo changu? Fanya jema, ila itakuja ufanye nini kabla hujafanya hilo jema. Abubakar aliapa, imekuja wala ya'tali ulul fadli minkum wassaa, asiape mmoja wenu yule mwenye uwezo na kukunjuliwa kuto kufanya wema. Hii kisa kirefu utakuta katika surati Nur. Tulisema wakati Abubakar aliposingiziwa mwanawe Aisha na Safwan, na kisa kirefu kwa sababu alimchukua katika msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msafara ulipopiga tenti mahala, na yeye Aisha alijengewa haudaji yake, yani kibanda kilichokuwa ndani ya ngamia cha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akenda akakidhi haja pahala, msafara ukaondoka. Kabla hajarudi haja ile, Safwan akakaa nyuma akatazama, tumeacha nini? Na majeshi wanayo taratibu hiyo hupatrol baada ya kuondoka kambi. Akamkuta Aisha na msafara huo ishakwenda zake. Safwan ana farasi wake au ngamia wake, kamkuta Aisha, akaona huu mtihani, nikimwacha huyu kufika Madina si rahisi, nikimchukua itazuka fitna. Vile vile alivyodhani Safwan, na ndivyo ilivyojitokeza. Hichi kisa chengine nitakuja hii kuwapa huko. Akaona bora nimchukue nikamkabidhishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamchukua, na Aisha anasema aliponichukua Safwan hakunisemeza hata neno moja. Riwaya imepatikana hiyo kwa Aisha, nilipochukuliwa na Safwan hakunisemeza hata neno moja.
hali niko mgongoni kwake. Ilipofika kweli pakaripuka, haiwezekani, ni mission imefanywa hii. Kafanya Safwan na Aisha wakae nyuma watekeleze wanalotekeleza, na haikuwa ukweli. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kumuona hata uso Safwan, lakini kaenda kumkabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka zikateremka aya, tutazikuta hizo katika surati Nur. Kwa hivyo hapo lilipotifuka hapo ndio Abubakar akasema, yoyote aliyeingia katika kumsingizia mwanangu hapati chochote kwangu, simsaidii. Akagombwa Abubakar, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa. Tutaikuta hiyo aya. Asiape yule mwenye uwezo na wasaa wa maisha kwamba hatoweza kutoa. Na hapa inakuja hivyo hivyo, wala tajalu llaha urdhatan liaimanikum, msimjalie Mwenyezi Mungu ni kiziwizi cha kutenda mema kwa sababu umemtaja Mwenyezi Mungu. Wallahi mesimsaidii yule, wallahi mesifanyi hichi, wallahi wallahi nyingi, kwa sababu ulikereka wakati huo. Sasa hichi kiapo cha kumweka Mungu kumtaja, anasema Allah kisikuzuie. Kisikuzuie vipi? Antabarru, kutekeleza mema, kwa sababu umemtaja Mungu. Tenda wema hata kama ulikuwa umeamaki ulipo hapa. Ondosha amaki zako, tekeleza wema uliokuwa unataka kutekeleza, lile la Allah liweke pembeni lile. Isiwe Mwenyezi Mungu ndo sababu ya kutokufanya wema. Ndo wala taj'alullaha, wala msimfanye, msimjalie Mwenyezi Mungu urdhatan ay mani'a, ni sababu ya kujizuia. Liaimanikum, kwa viapo vyenu. Antabarru, kwa kufanya wema, watattaqu, na kumwogopa Mwenyezi Mungu, watuslihu baina nnas, na kuwafanyia sulhu, kuwatengenezea baina ya watu. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu anasikia na anajua. Ikaja madhali uliapa na uliapa ndani ya moyo, hapo itabidi utoe kafara. Tulisema hiyo ziko mbili hizi, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hakuadhibuni au hakuchukulieni kimakosa Mwenyezi Mungu billaghwi, kwa upuuzi na upumbavu, fi aimanikum, katika viapo vyenu, viapo vya kawaida vinavyozoeleka katika mdomo. Hivi Allah amesema laghul aiman, viapo vya mzaha mzaha, mchezo mchezo, upuuzi upuuzi, hivi hakuchukulieni. Wallahi avipi bwana, wallahi takuja bwana, wallahi au sio na wasiwasi, wallahi mie, wallahi mie. Hakitoki ndani ya moyo, kinatoka ulimini kwa mazoea kusema. Si vizuri pia kuapa hapa, kwa sababu wakati mwingine unaapa lazima utekeleze, lakini wallahi wallahi hizi ndogo ndogo hizi Mwenyezi Mungu anasema hizi sichukui hizi. Ndio anasema billaghwi fi aimanikum, viapo vyenu vya upuuzi upuuzi, vya mchezo mchezo, hivi sivichukue. Walakin, lakini yuakhidhukum, atakuadhibuni au atakuchukulieni kisheria, bima kasabat qulubukum, kwa lile lililokuwa umeliingiza ndani ya nyoyo yako na ukaliapia. Wallahi, hiyo wallahi inatoka ndani ya moyo, hilo lazima ulitoe kafara. Na iko katika Suratul Maida tulisoma hiyo. Kama hapa, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, bima aqadtumul ayman. Hapa imekuja bima kasabat qulubukum, maana moja ni ile amini ambayo imefungiwa ndani ya moyo, imechumiwa ndani ya moyo, kwa maana umeiapia kweli kweli, umeiapia hasa na dhamira hasa kwamba hili jambo mimi sifanyi, ile ndio umeiapia kwa kuwa bima kasabat qulubukum au bima aqadtumul ayman, kwa yale ambayo mmeyafungia katika nyoyo zenu katika kiapo. Fakafaratuhu, Basi kukiondosha kwake, kuiondosha kwake hiyo yamini hiyo. Na hii tulisema imo katika Suratul Maida aya 89. Tuliposomesha hii sasa tunarejea tu. Ukifungua Suratul Maida ya 89 inaweka sawa viapo vilivyokuwa vimefungiwa ndani ya moyo. Akatwambia iko hapa kwa 225 inaungiwa na huko katika Suratul Maida 89. Hapa la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hakuchukulieni kwa makosa au hakuadhibuni kwa makosa kwa viapo vyenu vya upuuzi upuuzi mlivyovizoea katika maneno, hivi vimesameheka. Walakin, yani umewapa min ghairi qasdin, min ghairi qasdin, ile wallahi, vipi bwana, wallahi amini nitakuja, wallahi hukukusudia kwamba ndani ya moyo unaapa, ila unatia taukidi tu kwamba siwe na wasi utakuja, na kweli huendi, wakati mwingine huendi hasa na umeapa tu. Sasa ile anakuambia lahul ayman, walakin, lakini yuakhidhukum, anakuadhibuni au anakuchukulieni bima kasabat qulubukum, kwa kile kiapo ulichokifunga ukakifungia. Kasabat, iliyochumwa, manake kilichochumwa, qulubukum, na nyoyo zenu. Wallahu ghafurur halimun, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mpole. Lakini hiyo aya iliyokuwa katika Suratul Maida imeweka wazi, inaunganisha na hapa, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hakuchukulieni Mwenyezi Mungu wala hakuadhibuni kwa viapo vya mpuuzi kama hapa ilivyo. Walakin, lakini yuakhidhukum, anakuchukulieni Mwenyezi Mungu kwa ni makosa hayo, bima aqadtumul ayman, kwa kile mlichokifungia ndani ya kiapo. Umeapa kweli kweli, ndio bima kasabat qulubukum. Fakafaratuhu, kuondosha kwake kiapo hicho, itaamu asharati masakin, ni kuwalisha maskini 10, asharat masakin, min awsat ma tut'imuna ahlikum, chakula cha kati na kati, kwa maana chakula kizuri cha kuwa siku hiyo umefurahi, na mpunga ndio mzuri kwa kweli, ukawapikia mpunga na kiteo chake na wakashiba watu 10, kuondosha yamini hiyo uliyoiapia ya kweli kweli. Au kiswatuhum min awsat ma tut'imuna ahlikum, chakula cha kati na kati ni kile chakula kizuri kilichokuwa siku hiyo umepata mshahara hivi kidogo, ukaona ni furahi na wanangu, basi kile ndio chakula cha kati na kati wanasema. Au kiswatuhum, au kuwavisha maskini 10, na wanasheria wamesema uwavishi waweze kuingia katika ibada, kama kusali waweze kusali, kama mwanamke aweze kuingia katika ibada yake, kwa maana utafutie kanzu na shuka, kofia, pambo tu, lakini uwavishe wapendeze. Ah, fulani leo katoka, na unamuona sasa kwa fulani leo katoka, kavaa, manake hakuvaa mararu mararu. Kivazi hicho utakijua wewe cha kumvisha watu 10. Au kiswatuhum, au wavishe watu 10, au tahriru raqaba, hakuna mtumwa sasa hivi, au kuachia huru mtumwa alipokuwa wapo. Faman lam yajid, usichague hapa mpaka ukose haya kwanza. Faman lam yajid, asiyepata uwezo wa hayo, fasiyamu thalathati ayamin, afunge siku tatu kwa nia tukafaratul yamin, unaondosha ile yamini uloiapa kwamba hutofanya, kesha lifanye hilo jambo. Fakafaratu it'amu asharati masakin, kuondosha kwake ni kuwalisha maskini 60, maskini 10 sio 60, 60 kafara nyingine ile. Asharat masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum, chakula cha kati na kati mnachoalisha watu wenu. Au kiswatuhum, au kuwavisha hao maskini 10, au tahriru raqaba, au kuwacha huru mtumwa. Faman lam yajid, asiyepata raqaba asili yake ni shingo, hapa tafasiri ni mtumwa. Faman lam yajid, asiyepata hivyo, fasiyamu thalathati ayamin, basi na afunge siku tatu. Dhalika, kufanya hivyo, kafaratu ni kuondosha, aimanikum ni kafara ya yamini zenu.
Idha halaftum, wakati mtakapoapa, wahfadhu aymanakum, mkiapa muwape kweli kweli, muzihifadhi yamini zenu. Nyingine zinatolewa kafara, basi zitolewe kafara. Kadhalika ndio kama hivi, yubainu Allahu lakum ayatihi, anakubainishieni Mwenyezi Mungu dalili zake, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio kuondosha yamini mtazoziapa. La yuakhidhukumullahu, hawachukulieni nyinyi Mwenyezi Mungu, hakuchukulieni Allah billaghwi fi aimanikum, kwa viapo vya upuuzi upuuzi vilivyokuwa havikukusudiwa ndani ya moyo. Lakini walakin, lakini yuakhidhukum, anakuchukulieni kwamba ni kosa hilo, bima kasabat qulubukum, kwa yale yalochumwa ndani ya nyoyo zenu. Wallahu ghafurun halimun, Mwenyezi Mungu ni mpole na mwenye kusamehe na upole. Lilladhina, na wale ambao yuuluna min nisaihim, wanowapia wake zao kwamba hawatosimamisha haki zao, weye nitakuweka hivyo hivyo, sababu anazijua wenyewe. Wanaapa kwamba hawatotekeleza nyumba ile, hata kama analisha, anavika, anaeka, lakini makazi ya mule kurupushani tupu. Wakaapa basi wewe utakaa hivyo hivyo, hawatowapa haki zao za kinyumba. Ukiapa hivyo, hii ni wanaume, tarabbasu, ajizuie huyo mwanamke arbaata ashhurin, miezi mine, si talaka hii natiana adabu tu kwa muda wa miezi mine. Kwa hivyo ukiapa unamwapia ahli kwamba wewe utakuwa na hivyo hivyo bila ya udhuru na bila ya ugonjwa. Ugonjwa ni kitu chengine. Hii nyote wazima, ila unamtia adabu tu kwa matokeo yaliyomo nyumbani. Mimi basi hiyo sikugushi wewe. Basi niletee chakula tu. Kula na wanao utakula kama kawaida, lakini sikugushi wewe. Nini? Mnajijua mwenyewe na yeye mlivyofanyiana. Ukiapa hivyo, tarabusu arbaati ashhurin. Allah katoa muda mrefu kweli, simpingi. Mzozo wenu mwisho miezi mine. Basi miezi mine hamjasuluhishana tu, kila mmoja amemkandia mwenziwe. Fa infa'u, kama watarejea matatizo yakamalizika, basi fa inna Allah ghafurur rahim. Kwa sababu nyumba kunga, wanasema Waswahili, nyumba kunga na nyumba siri, mnaweza mkatifuana kweli kweli, ukaona nje huko wale wanapatana kweli kweli, kumbe ndani mna kishindo humo, ndani mna kishindo cha kweli kweli. Basi mwisho miezi mine, si talaka hiyo. Wewe tu hutaki kumpa haki zake, sio haki za kula na nini, kila kitu namna, lakini umejitenga. Kwa Kiswahili kitanda, maana yake hiyo, watu wazima mshafahamu. Umejitenga kitanda na yeye, hapana sababu, si mgonjwa, si lolote, ila matatizo mlionayo tu ukaapa wewe. Hii ndo anoisema Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina yu'luna min nisaihim, kwa wale wanowaapia wake zao kwamba hawatokaa na kitanda chao, Kiswahili kisafi hicho, tarabusu arbaati ashhurin, wajiziwilie hao wanawake. Tarabusu hapa ni wanawake, wanawake wastahimili hivyo hivyo na kukandiwa mle ndani na kukingwa mle ndani na kuhamwa mle ndani, mwisho miezi mine. Na maneno madogo madogo, bila shaka, baba chanjwe ndo vipi hivyo tena, ndo hivyo hivyo. Basi mwisho miezi mine, kama ndo hivyo hivyo, mwisho miezi mine adabu yake itakuwa ishatosha. Ama kama mtarejeana, si kuachana, mtarejeana katika maisha ya kawaida, hakuna tatizo. Fa infa'u, kama hao wanaume watarejea, sikurejea kuacha hapa, watarejea yale matendo yawe safi ndani ya nyumba, basi fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Lakini tendo hilo inaazamu talaqa, kama nia hiyo ya kuwapia huko na kujitenga huko, mwenyewe amedhamiria talaka, itakuwa bado haijatuka Kwa sababu talaka inakuwa mpaka pale utapoitoa, sio ile ya kudhamiria ndani ya moyo.
Yule atashika adabu yake, nasubiri mpaka kesho tu, nastahimili mpaka kesho, bado haijawa talaka. Talaka pale utapoitamka pale, hapo tena ndo imeanza kuwa na mwezi mzima na nia ya kumwacha, haijawa talaka. Talaka utapoivukisha, kuitoa mdomoni mwako, kuitoa ndani ya nafsi yako, ukampelekea, ukaivukisha sehemu ya pili. Si lazima kwa mwenyewe, hata rafiki yake, shoga yake, mwambie yule shoga yako ameshamwacha tayari hiyo. Au rafiki yako ambia nenda kamwambie shemegi yako ameshamwacha tayari hiyo. Hoja tu ivuke upande wa pili. Pana maswala tele kwa vikokotozi vilivyotoka sasa hivi ndani ya mitandao. Je, talaka ya ndani ya simu, talaka hiyo? Hapa pana question mark nzuri tena kubwa, kwa sababu hii naweza nikaitumia mie, nambari yangu itajulikana kwamba ndo mimi, lakini je, hawezi akaichukua mtu akanifitinisha, akajua namba mke wangu imo humu, akaisachi mpaka akaipata, akakirusha chuma, kumbe siye mimi. Nambari yake koli hii, ukitizama nambari yako kweli, hapa itabidi uthibitifu. Kwa hivyo talaka ya mitandao hii wameiwekea question mark mpaka utapothibitisha mwenyewe. Anaweza mfano na wawili akachukua mmoja akamrushia, umelala wewe umeiacha, na anajua nambari zote zimo pale, akaisachi na anajua kuitumia. Kuanzia leo si mke wangu. Hiyo akishasema hivyo tu na kuacha talaka tatu, akaipeleka kwa bahati na mtandao kakubali, na yeye akapokea kule, hii hapa simu hii ndiyo hii. Bado hatujaikubali kwamba talaka mpaka tutakapomuuliza. Wengi wamejibu hivyo, kweli simu imetumika yako, lakini umekusudia, sema wallahi mimi siye ndorusha simu kweli yangu, lakini mimi siye kaichezea mtu hiyo, mtu kanifitinisha. Bado hatutohesabu kwamba ni talaka. Lakini akisema ndio nimemtuma arushe, hakuna tatizo. Au katumia nambari nyingine akamrushia anayejua nyamba ya mke, ndo kabisa mpaka ithibitike. Kwa ufupi, talaka za hii mpaka athibitishe mwenyewe. Akithibitisha itasabika kwamba ni talaka. Allahu a'lam. Lilladhina yuluna min nisaihim, kwa wale watoa pia wake zao, tarabusu, wajizuie hao wake, arbaati ashurin, miezi mine bila kurejeana, wala warejeani, ni kulala tu kile kitanda, mambo yamemaliza. Lakini kama kimehamwa muda wa miezi mine, anajizuia mwanamke kwa miezi mine. Fa infau, kama watarejea watasuluhishana mle ndani, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Lakini wa inazamu talaqa, hao waume waliofanya hivyo wakidhamiria, wakiazimia kwamba hii ndiyo namwacha, itowe kwa makauli. Haiwi ile miezi minne ndio eda ile, maana huja bado hujaitamka. Lakini kama ndani ya moyo wao ni talaka, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu anajua. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Wa in azamu talaq, wakidhamiria kwamba ni talaka, fa inna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia na anajua. Hapo tena ukishaitoa ndio panakuja hukumu ya eda, ndo hii ya leo. Walmutallaqatu, na watakaoachwa kwa kutamkiwa au kwa kuandikiwa meseji mpaka ikathibiti, au kwa kutamkiwa maneno bila maandishi, baadaye atafata maandishi, sawa. Walmutallaqatu, hao watakaoachwa, yatarabbasna bianfusihinna, wajizuie nafsi zao na kuolewa upande mwingine. Asli tarabusu hapa ni kujizuilia kuja ndoa nyingine, ndo tarabusu. Tarabusu wajizuilie, sio wajiweke nyumbani tu, Tarabusu wajizuilie na ndoa nyingine, ndo maana hasa wajizuilie na ndoa nyingine. Arbaata, wajizuilie na ndoa thalathata quru, quruu tatu. Na quruu zimefasiriwa namna mbili.
Wako waliofasiri quruu bimaana tuhur, lugha inasema hivyo, na quruu bimaana hiyadh, hedhi ndiyo quruu. Wako waliokwenda kuwa ni hedhi, na wako waliosema quruu bimaana tuhur, ule usafi baina hedhi na hedhi, ile ndio inahesabiwa ile. Wako waliohesabiwa, ukihesabu hedhi akitoka kwanza unaambiwa umwache kwenye tahara yake, hiyo kwanza. Ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyinatin wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad dhalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Kwa hivyo ile tahara ile ndo unaiacha, unahesabu. Ama talaka iliyokuwa ndani ya tahara iliyoingiliwa, talaka sahih ma'al ithmi, talaka ni sahihi pamoja na dhambi, kwa sababu Qur'ani imesema uache katika tahara iliyokuwa haijaingiliwa. Wewe tahara ile kushaingilia, talaka sahih ma'al ithmi, utahesabu quruu pale, hedhi akiingia, hedhi akiingia, hedhi akiingia, akitoka tu hedhi tatu tayari, au tahara tahara tahara, akimaliza tu imemalizika. Ndio thalathata quru. Thalathata quru bimaana hiyadhun, hedhi tatu. Na wako walofasiri thalathata quru, thalathat tuhur, tuhurun, zile tahara ziwe tatu, moja inakuwa na muda kidogo na moja ndo muda ule ule, lakini atohesabu tuhuru ana muda mrefu kidogo, na atohesabu quru hiyadh atakuwa na muda mfupi kidogo. Hii ukihesabu kifiqhi wanakwambia hivyo. Walmutallaqatu, na wenye kuachwa, yatarabbasna bianfusihinna, wajizuilie nafsi zao na kuolewa. Sio kujizuilia akakaa ndani tu, lakini haijamaliza eda keshaolewa, ndoa hiyo si sahihi, ndoa hiyo si sahihi. Na ikifanyika bila kujua itakuwa watu shubaha, watu shubaha. Mlango mwingine tena huo. Watu shubaha umeingilia, lakini kwa kudhani hapana hukumu, lakini kumbe pana hukumu. Hiyo ndo watu shubaha. Mathalan, umekwenda posa watu shubha, umeoneshwa Mariamu huyu ndo mkeo huyu, ukatoa mahari, lakini siku ya kukabidhiwa ukaekewa Fatima. Na ulipooneshwa umekubati sura moja, umeposa Mariamu, siku ya kukabidhiwa umekabidhiwa Fatima. Hiyo inaambiwa ndoa si sahihi, lakini pia ndoa inakuwa sahihi kwako wewe, kwa wao dhambi. Kwa nini? Kwa sababu siye yule ulomposa, au kakaa walii mjomba. Zote hizi zinakuja watu shubha. Mlango mwingine huu, walii kaeka mjomba, hatujui. Twajua walii anatoka, lakini walii anatoka upande wa kuume, hatoki upande wa kike. Wa kike kama hapana walii, lazima ikachukuliwe ruhusa kwa kadhi. Mjomba anaweza akaozesha, lakini kwa idhni ya kadhi. Kama sasa akaozeshwa na mjomba, je, baba hayupo, babu hayupo, ndugu baba mmoja mama mmoja hayupo, au kaka, ndugu baba mmoja hayupo, hawa ndio wanakuja ukoa au msilsila ya uwali. Hapana ibn ammi, ammi hapana, kweli hana walii, hapo walii itakuwa ni kadhi. Mjomba hakai walii, lakini tumesahau, hatujui sheria, tukamweka mjomba, basi mjomba wake yupo, ataozesha. Kachukua idhni kwa nani? Hakuna idhni. Hiyo itakuwa ni watu ushubha. Ndoa taifanya sahihi, lakini pakieleweka inavunjika, inafungwa tena, na kizazi kitopatikana katika watu ushubha ya kweli kweli, lakini iwe si ya maskhara maskhara, atarithi kwa baba yake yule alokuwa ana watu ushubha.
Atamrithi. Lakini ndoa ilikuwa haina usahihi, itafanywa iwe sahihi. Parefu hapa. Kwa hivyo almutallaqatu, na wenye kuachwa, yatarabasna, wajizuilie na kuolewa na mume mwingine, ndio hasa yatarabasna hapa. Bianfusihinna, hizo nafsi zao zizuiwe na kuingia katika ndoa ya pili. Thalathata quruu, quruu tatu, kwa maana hiyadhi tatu au tuhuru tatu. Wala yahillu lahun, wala haihalaliki kwao hao wanawake hao, an yaktumna, kuweza kuficha, akaficha ma khalaqa Allahu fi arhamihin, kila alichokiumba Mwenyezi Mungu katika matumbo yao ya uzazi. Hapa kwa maana kama ana mimba aseme, mimi bwana wewe na mimba hii ya mwezi mmoja. Wanajijua wanawake, sijenda siku zangu, kwa hivyo naondoka na ujauzito wako. Isiwe sababu kugomvi ule akaficha haki ya watu, aseme kwamba mimi naondoka na mzigo hapa ndo wala yahillu lahun, na mimi nitamtia adabu mimba hii, nitasema si yake. Wala yahillu lahun, wala kusingizia si yake akaambiwa yake. Yote mawili katika pande zote mbili. Madhali kaondoka na ujauzito aseme, ndo wala yahillu lahun, wala haiwahalaliki hao wanawake, an yaktumna, kuweza kuficha ma kile ambacho khalaqa Allahu, alichokiumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihinna, katika matumbo yao ya uzazi. Kama kaondoka mjamzito aseme, ieleweke. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kama watakuwa wanamwamini wanawake hao Mwenyezi Mungu na wanaiamini siku ya mwisho, hawana haki ya kuficha mimba. Ndio maana yake, hawana haki ya kuficha kilichomo ndani ya tumbo lao. Wabuulatuhunna, na waume zao. Buulatuhunna, ba'lun bimaana zawji, ba'lun bimaana zawji, ba'lun ni mume wa mke yule anaitwa ba'lun. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yahillu limra'atin an tasuma wa ba'luha shahidun. Maana alhadithi hiyo, haifai mwanamke kufunga funga za sunna, funga za sunna. Akitaka kufunga Alhamisi lazima aombe ruhusa, akitaka kufunga Jumatatu lazima aombe ruhusa, madhali mume yupo. Ndo waba'luha shahidun au waba'luha hadhirun, bimaana hawezi akafunga mwanamke funga ya sunna na mumewe yupo pale mtaani. Kaamka tu, leo nimefunga hivyo. Umemwambia nani? Ilikuwa unaambie bwana we, kesho mie nafunga sunna. Aya, funga apate ruhusa. Lakini kama hajasema waweza kuivunja funga ile. Umenifahamu eh? Waweza kuivunja funga ile wakati hakuitolea taarifa. Ndo la tasumu mraatun wa ba'luha shahidun. Hawezi kufunga mwanamke wakati mumewe yupo pale mjini au yupo pale mtaani.
Mume je?
Mume atafunga.
Nakutana babangu leo. Mume na
Mimi nimefunga leo. Nimefunga leo. Mume anaweza, si lazima atafute amri kwa mke. Mume mke tu ndo hawezi akafunga mpaka apate amri kwa mume. Mume anaweza akafunga. Vipi leo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akenda nyumba hii hakuna na nyumba hii hakuna, basi anatoa taarifa tu kwamba leo mimi nimefunga. Sio kataka ruhusa, leo mimi nimefunga basi, maana madhali huku hakuna chai. Akaenda nyumba ya pili. Ndivyo alivyokuwa akiishi Mtume, hakuishi na utajiri. Hadithi hizo zipo. Alikuwa akenda huku hakuna na, lakini hoja wanasema wanazuoni isivuke saa 6, yani baada zawali, baada ya vitabu vinasema hivyo. Kabla zawal unaweza ukatiania wakati wowote, basi leo mimi asubuhi nimefunga. Unatoa taarifa, sio unataka ruhusa. Unatoa taarifa, jamani, leo mmefunga, mtachokipata jioni mtakuja iftari hapa, basi amekwisha. Lakini sio je, mimi nimefunga, kesho usifunge.
Wewe unaweza ukafunga bila ya ruhusa, lakini mwanamke, tumetoka kidogo, tumekuja baal. Baalun ni mume, wa buulatuhunna, na waume zao hawa wanawake hawa, ahaqu, wana haki zaidi, biradihinna, kurejeshewa hao wake zao, yani kuwarejea hao wake zao, fi dhalika, katika hilo, in aradu islahan, kama watataka pana sulhu. Hapa vipi? Parefu kweli hapa. Wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna fi dhalika, ni parefu sana, pamechambuliwa na wanazuoni kipande hichi kwamba mume bado ana haki ya kumrejea mkewe. Mume bado ana haki, madhali ni talaka ya kwanza na talaka ya pili, hapa ana haki ya kurejeshewa mkewe. Karejewa mie sendi sendi sendi, wala sijui rejea hiyo, mke wa mtu huyo, madhali mume karejea, na eda haijesha nao.
Na ile haijeshi baba.
Sawa sawa, na eda haijesha, huyo atake asitake arudi kwa mume. Mimi mie sendi, atarejea mimi mwenyewe sijaridhika. Huna haja ya ridhaa ya mke kurejewa. Ndo wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna. Na we wali pia unaambiwa wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna, waume wana haki ya kurejea. Na we baba atahusika, katika jarejea, kajarejea nini? Sirejeshi mke wangu, mwana mtoto wangu. Huyo sheria mke wa mtu, papate hukumu nyingine hapo ya khulu. Si wafundishi watu wa khulu eh? Lakini papite hukumu nyingine wadai khulu kisheria, kimahakamani, yani mwenye uwezo wa kuweza kuisikiliza ile kesi mpaka ikakubalikana kwamba ni khulu, kama ilivyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khulu ya Thabit ibn Qaisi imekwenda hukumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tena akamwambia aturidina hadiqatahu, basi we mama utarejesha yale mahari ya watu. Qalat naam wa ziyada, mpaka akitaka zaidi nitamrejeshea. Alikuwa hamtaki kweli kweli Thabit. Akaambia amma ziyada fala, tuliwahi kupazungumza sana hapa. Amma ziyada hapa patakuja hukumu nyingine, lakini mume akisharejea huyo ni mkewe, ndo wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna fi dhalik, na waume zao wana haki ya kurejea mke wao madhali talaka ya kwanza, ya pili au si ya tatu, anaweza. Na pia wamesema wanazuoni, kama imemalizika eda mathalan, ile ile talaka moja, shtukia wamezozana mpaka ikamaliza eda miezi miwili, kisha maliza tahara. Inawezekana hivyo miezi miwili akamaliza tahara zake tatu au akamaliza quruu zake tatu kwa miezi miwili tu. Tusihesabu kila mwezi kila mwezi kila mwezi. Wanawake mwingine joto lao liko kama lilivyo, miezi miwili tayari kishamaliza tahara tatu. Shtukia ameshamaliza jana tahara tatu, aka nilikuwa nataka kukurejea. Ndio ishamaliza, ndio hukumu ishamaliza hapo. Na kuja kuposa tena pia, tafsiri hiyo ipo. Akenda akiposa tena, wa buulatuhunna ahaqu biraddihinna fi dhalik, hawa waume wakubali tena nyema wali. Kafanya upumbavu mpaka kamaliza, mesi muozeshi. Washakubaliana, ziko aya zinakuja huko, madhali washakubaliana, idha taradhau bainahum, wakiridhiana baina yao, basi mume ana haki ya kuozeshwa tena
Kwa mahali mwingine.
kwa mahari mengine, madhali eda ishamalizika. Kenda yule mpumbavu atikaja tena kuposa, mesi mpi? Ampe. Wabuulatuhunna, hawa waume ahaku biraddihinna fi dhalik, wana haki kurejeshewa au kuoa tena wake zao. Pia tafsiri hiyo unaweza ukaikuta, madhali yule mume kaja tena
Talaka itakuwaje?
na
Talaka itakuwa ya kwanza na ya pili.
tunakwenda mbali. Talaka itakuwa vipi? Ndio kapururia mwenyewe mpaka kamaliza eda, alafu ikiwa talaka moja kenda kuoa tena. Je, istinafia inaanza? Istinafu yani panaanzwa tena? La, panakamilishwa.
Ya pili
Ya pili hiyo. Na kama mbili umebaki na ile ile moja, itakuja hiyo. Hawezi akaolewa hata tankiha zawjan ghairahu, Mpaka aoe mume mwingine amwache kule ndio aweze kurudia tena. Hiyo akianza akiacha mpaka imemaliza eda, ndio nimemkubali huyu. Alafu akaja akaoa tena huyu huyu bila kumaliza zile talaka tatu, moja tu lakini imaliza muda wake, akatoa mahari mapya. Hakuna istinafia hapa, hapaanzwi upya, anaendeleza iliyopo ni talaka ya pili. Aifahamu hivyo. Si nimetoa mahari mapya tena, wafanya mchezo na hukumu eh? Hii ndi ya pili hii. Kama ni mbili, mmefanya ujanja nyinyi, ujanja wenu we na mkeo, basi wacha mpaka nimalize, tukie tukioa na tuje tuanze upya. Mnacheza shere na Allah. Ya tatu hiyo, madhali mbili zishamalizika, hata uende ukamuoe tena, usije ukasema naanza upya mpaka zimalizike tatu. Fa in talaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, inakuja mbele huko. Akimwacha talaka ya tatu, kwa hivyo hizo mbili zishamaliza. Ujanja wa kumaliza mpaka amalize tahara, amalize eda, ndio ukatoe mahari mpya. Kumbe mbili tayari zishatangulia kule, ukasema lakini mimi ndo kwanza nilianza tena. Wamaliza ya tatu, kisahani kipo pale pale, hujakimaliza. Ukimalize, ukimwacha tena, tunaunganisha na zile tatu na zile mbili, talaka tatu tayari. Hiyo ndio hukumu iliyokuwa haina utata tena. Ukienda ukishughulishwa, madhali ulitoa mahari, basi ndio unaanza upya. Huwezi ukaanza upya, ila khilafu katika hapa pazito kidogo hapo. Khilafu, je, hizi talaka mbili ulizomuacha, hapo ndo pana khilafu wanazuoni. Hizi talaka mbili ulizomuacha, ikamalizika eda, akaolewa kwengine, akaachwa au mume akafa kule, ukija ukimwoa tena wewe, je, istinafu inaanza? Hapa ndo panapo khilafu pazito, lakini pepesi. Umeacha moja mpaka eda ikamaliza, kaolewa kwengine na kule akaachwa au akafa mume, ukija ukimrejea tena, je, unaanza upya au unaendeleza? Baadhi ya wanazuoni siwezi nikawataja, wamesema unaanza tena, na baadhi ya wengine wanasema hata hapa mpaka umalize kisahani, mpaka ukimalize kisahani. Kwa hivyo talaka mbili ulizozitoa ukazimaliza, alafu akaolewa kwengine, alafu ndo ukaja ukamuoa tena, wengi wanazuoni wanasema unamaliza ya tatu. Kwa nini ufanye mchezo? Kwa nini ukae naye? Kwa nini ukae naye? Leo umeacha, kesho umerejea, kesho umeacha, basi bado unamaliza mpaka kimalize kisahani cha tatu. Tatu aolewe kwengine. Ama hapa katikati hata akiolewa kwengine, hata akiachwa, ingawa hapo ndo panapo khilafu, akirudi tena huku, kauli iliyokuwa nzito, unakamilisha talaka tatu. Baadhi ya wanazuoni madhali keshapata adabu, keshaolewa kwengine, hapo ndo inaanza istinafi. Hapa siwezi nikajua nani kasema hivi, lakini najua kauli mbili zipo hapa za baadhi ya wanazuoni, lakini iliyokuwa rajih mpaka umalize kisahani chote, hapo ndo akiolewa tena kule, ukija ndo unaanza maana kile kisahani umekiramba chote kile cha tatu za mwanzo zile umezimaliza, halafu ndo umekuja oa tena hapa. Lakini kama patabaki kipengo kidogo hapa, hata ukikipururia akiolewa kwengine, hata akija akirudi, unamaliza kisahani chako. Hiyo ndo kauli iliyokuwa, ili usichezee talaka, ndo maana yake. Na mwalimu,
Bali kwa yule mwanamke aliomba talaka, kwa bahati mume akadai mahari yake akapewa. Mume roho imemjia kwenda kumrejea tena mkewe.
nasikia
Je, yale mahari yule mwanamke akubali kurejea, hana pingamizi pale mahari, mahari ishatoka.
mwanamke kadai mahari, akatoa mahari ya watu akampa mume, nazidisha mie ulimwengu umempa huko, kaona rejee kule kule, bwana ndo rahisi kule, wewe hukuzidisha hiyo, akataka kurudi tena, au sio? Je, Arejeshe mahari yale awe mke, au sivyo?
Anasema vipi? Mume kamwacha mke na wewe mume kadai mahari.
Hiyo ni khulu.
Sasa kama ngumu nikamzee mke wangu, sasa mahari itakuwa vipi? Itakuwaje?
Mume kamwacha mke lakini kadai mahari. Mume ukimwacha mke hudai mahari, ila mke atake kuachwa.
Mke hata kuachwa yeye, hata kuachwa
Kuna mawili hapo. Mume ukiamua kumwacha mke hudai mahari. Sika tumefahamiana hivyo.
huyu yeye.
Wala ta'khudhu minhunna shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'dhin wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Ukiacha wewe mume huna haki ya kudai mahari. Kwa hivyo tufahamiane hapo kwanza. Lakini akitaka mke aachwe kwa sababu zake yeye mwenyewe, hii ndio inaitwa khulu. Kwa sababu talaka kuna za namna tatu. Mimi nasema namna tatu. Kuna talaka biismi talaq, hii ndio inayotoka kwa mume akampa mke. Hii haina kurejeshewa vitu vyake wala haina kurejeshewa mahari. Wa talaqu biismi alkhulu, na talaka kwa njia ya khulu, hii anaomba mwanamke alipe mahari ili apate, tunasema ananunua. Hii imetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaka yeye mke aachwe bila sababu za kisheria zinazompa kwamba aachwe, ila yeye mwenyewe tu hatosimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema kwa Thabit, akrahul kufra, naogopa ukafiri, sitomkaribisha. Hayo amesema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akrahul kufra, mimi naogopa ukafiri. Mama huyo anaitwa Ummu Jamila. Katika riwaya nyingine alipokwenda kwa Mtume kwa Thabit bin Qais anasema akrahul kufra, mimi nachukia ukafiri kuja kunifika, sitomkamilizia haki zake, wana simtia aibu ya Uislamu ya amali zake, ananilisha, lakini kumtekelezea shida zake sasa tena mie siwezi na kukaa na huyu mwanamke.
Mwanamke sasa
Ndo akaulizwa, aturidina hadiqatahu, utarejesha ile mahari aliolewa kwa konde? Qalat naam wa ziyada, hiyo nawe kama nataka zaidi nitampa pia. Asema kama amma ziyada fala, hiyo zaidi chukua mwenyewe, we mpe. Thabit, khudh hadiqataka watalliqaha tatliqa, chukua konde yako mpe. Na hapa pana maneno tele. Je, 2000 zile ulizoolea mwaka 70 ndo zile zile? Hapa tutafungua mlango mwingine, au aeke mahari ambayo yataweza kuweka mke. Wanazuoni wamesema ikiwa kaolewa kwa kitu ambacho kinapungua thamani, basi aeke kitu chenye thamani. La ikiwa kaoa kwa kitu chenye thamani, arejeshe kile kile. Kama kaolewa kwa nyumba, arejeshe nyumba yake. Nyumba ilikuwa 30,000 unapata nyumba, 30,000 unapata kiwanja. Arejeshe kiwanja cha watu, auze milioni 1, akaoe mke mwingine. Kiwa kitu kinakwenda na wakati. La kama hii pesa yetu ya 3,000 tuliooa mwaka 70, 3,000 ngeenda hapo darajani nkija sinazo tena. Sikuweka mke hapa na khilafu na nazuoni tele. Mimi nakubali kwamba kaoa kwa pesa zilizokwenda na wakati, aeke pesa zilizokwenda na mke, hata kama ilikuwa wazee wetu wako mpaka sasa hivi wako 300 tu nyie.
mie mzee
300. Tukurejeshe 300 zako kama yupo. Hapa pana khilafu tele ya wanazuoni, lakini hii kuomba mahari ukapewa, sasa moyo ukarudi hapa kwanza mpaka mwanamke aridhike, kwa sababu ndio alotaka kuachwa. Huwezi wewe ukaenda ukaposa tena pale. Akiridhika mwanamke kuja kurejea kwa yule yule mume, hapa anazuoni anasema anaweza akarejea, lakini kwa ndoa nyingine au kwa kurejeshewa yale mahari yake, ndoa inaweza ikaendelea ya kisasa, na ndoa inaweza ikaendelea mpaka ulimwengu umempata huko, akaona bora nirejee kwa yule yule mkuu mwenzangu.
ya kisasa nzito
Hapa patakuwa na ndoa mpya, na yeye arejeshe kwanza yale mahari ya watu, sio aeke uchumi nipate uchumi huku, yani nirejeshe mahari Hapa yani akirejeshewa mahari atakuwa na mahari yake. Mwanamke akitaka kurejea tena itabidi amuoe tena, sio bila mahari hapa, kwa sababu mahari tayari yamesharejeshwa kwake. Sasa akitaka kurejea itabidi ampe mahari yake. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, alipompa mahari tu ndoa imevunjika ile. Lakini huyu alotaka khulu huwezi mume kumrejea mpaka aridhike mwenyewe. Wanazuoni wanasema akiridhika mwenyewe kuja kuishi na mume huyu huyu yawezekana, lakini pia madhali ulipewa mahari ya watu itabidi uyarejeshe tena, kwa sababu ile ndoa tayari ilikwishavunjika. Tumalize aya hii. At-talaqu marratani walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna, na wanawake wenye kuachwa wabakie majumbani mwao bila ya kuolewa. Ndio yatarabbasna hapa. Yatarabbasna sio kubaki nyumbani peke yake tu, yatarabbasna bianfusihinna yani anin nikahi, wajizuie na kuolewa na waume wengine wakati wakiwa katika eda haijakamilika. Ndio yatarabbasna bianfusihinna, wajizuie nafsi zao na ndoa nyingine, thalathatu quru, mpaka zipite hedhi tatu wakati alipoachwa. Wala yahillu lahunna, wala haiwahalaliki kwa wao, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kuweza kuficha kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu katika matumbo yao ya uzazi. Akiwa mjamzito aseme mimi naondoka na ujauzito, na eda yake pale itakuwa azae ile mimba ndo eda, hata kama miezi 9, hata kama miezi 10. Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadhana hamlahun, hiyo imo katika surati Talaq. Na wenye mimba muda wao wa eda ni kuzizaa zile mimba zao, zikiwa zimekamilika hazikukamilika, ile kuiondosha tu ndani ya tumbo na eda yake, hata kama siku moja. Kaachwa leo, baadaye kesho kazaa, hana eda hiyo, eda imemaliza. Kaachwa leo, lakini baada ya miezi 6 ndo kazaa, miezi 6 hiyo. Kaachwa leo, baada ya miezi 9 ndo kajifungua, miezi 9 hiyo. Mtu mwenye mimba eda yake ni ile kuizaa mimba yake kwa kadiri ya ilivyoachwa. Imeachwa kuzaliwa muda mfupi, muda huo ndo wa eda huo. Wala yahillu lahunna, haihalaliki kwao, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kuweza kuyaficha yale yaliyoumbwa na Mwenyezi Mungu katika matumbo yao, au kile alichokiumba Mwenyezi Mungu katika matumbo yao. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kama mwanamke huyu au wanawake hawa wanamwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli na wanaamini siku ya akhira ipo, basi wasifiche kilichokuwa kimeumbwa. Wa buulatuhunna, na hao waume zao hawa, ahaqu biraddihinna fi dhalik, wana haki kurejeshewa wake zao pindipo watataka kuwarejea wale wake katika hayo. In aradu islahan, kama watataka kufanya sulhu, kuishi maisha mapya yenye islahi ndani yake, basi warejeshewe. Walahunna, na wana hao wanawake juu yao, mithlu alladhi alaihinna, wana juu yao kulishwa, kuwekwa, kutunzwa. Mithlu alladhi alaihinna, kama ilivyo wao wana haki ya kutii zile amri za mule ndani. Wao bado ni wake, watii amri za ndani. Ndo walahunna mithlu alladhi alaihinna, na wao wana haki ya kutii amri kwa mume, na wao wana haki ya kulishwa kama ilivyokuwa ina haki ya kulishwa, madhali eda haijakamilika. Ndo walahunna, wana wao, mithlu, mfano alladhi alaihinna, wana wao haki ya kulishwa kama walivyokuwa wana wao haki ya kutii amri za ile nyumba. Isiwe tena kila mmoja korbushani mendo kushaniacha, baki humu, kwa sababu la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa ayatina bifahishatin mubayyina. Kwa hivyo wana haki ya kulishwa kama walivyokuwa na haki ya kutii amri. Ndio kipande hichi. Walahunna, wana wao wanawake, mithlu, wana haki ya kulishwa, mithlu alladhi alaihinna, juu ya kwamba na wao wana haki ya kutii zile amri, bil ma'rufin, kwa vizuri. Walirijali alaihinna daraja, na wanaume kwa hao wanawake wao wamepewa cheo, ndio maana wakakabidhiwa na talaka.
Talaka haikukabidhiwa mwanamke. Kama hivyo ingekuwa waume wengi wangeachwa kila siku pindi wangekabidhiwa wanawake talaka. Tungekuwa tunaoa kila siku na tunaachwa kila siku. Lakini we mwanamme ndio uliokabidhiwa ile talaka, uitunze, uitoe kwa sababu na wewe ndio mwenye hikma. Umepewa, Waswahili wanasema umepewa kifua cha kuweza kudhibiti yale makubwa, basi usitoe ovyo ovyo tu. Wao hawakupewa kwa sababu hawana subra. Utaletewa buku na karatasi, iandike zote tatu hapa hapa, siku huo huo
Mavi yako
zote tatu ziandike hapa hapa, na wewe tena basi na mimi nishaziandika zote tatu, alafu waanza kupita, nimeziandika tatu, ndio vipi hizo? Aka umeziandika mwenyewe, alafu waje kuniuliza mie. Wewe umeziandika mwenyewe, alafu waje kuniuliza mie hizo tatu hizo. Na unaambiwa kama mwanamme kweli, kama mwanamme kweli una udume we, basi niache tena, uziache zote tatu. Na unafutuka, mimi mwanamme kweli na tatu nishakupa hizi hapa. Alafu unaranda kwa mashehe kuuliza uliza. Wewe una daraja, umepewa daraja na umepewa kuweza kuidhibiti. Wewe ukiona kupushanio, toka nenda zako, njoo usiku. Ndio umekimbia, basi mimi nipo pale pale. Haya, na mimi nipo pale pale, lakini tulale leo. Mambo yanakwenda hivyo, lakini usiwe mwepesi. Ndo walirijali alaihinna daraja, na wanaume ujue umepewa daraja na Allah wewe. Wallahu azizun hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwingi wa hikma. Leo tukomee hapa, tumesoma moja, kesho tutaendelea, tutapata mbili tatu inshallah. Al-Fatiha.
Kidogo tunaambiwa kuna baadhi ya wanawake wanapata eda zao katika mwezi mmoja mara mbili.
Naam, ndio
Je, hukumu yao hawa katika eda ya talaka
eda
ya kuachwa iko vipi hukumu yao?
ya mwanzo
Yaani
mwezi mmoja wanakwenda mara mbili, yawezekana.
je, hukumu yao katika eda ya kukaa talaka itakuwa sawa sawa na huyu hapa thalathata qurui au itakuwa vipi?
Sawa sawa na
Huyu hapa wa Alhamisi wa miezi mitatu sawa sawa.
mwenye kwenda hedhi, hedhi ndio muda wake wa talaka. Mwenye kwenda hedhi hata kama mwezi mmoja unusu kesha kwenda zote tatu mathalan bila ugonjwa, au miezi miwili kesha kwenda zote tatu, huyo tatu zimemalizika na itakuwa amemaliza thalathata quru. Wa yule miezi mitatu imekuja kwa wale waliokuwa wamekata tamaa, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum faiddatuhunna thalathata ashhurin wallai lam yahidhna, na wale waliokuwa hawana hedhi, waliokuwa hawana hedhi mfano wagonjwa wa kupata zile hedhi, lakini bado umri wake unasababisha kupata hedhi, miaka 20, miaka 20 bado anaweza kupata, lakini mgonjwa au kaolewa hajafika wakati wa kupata hedhi, naye akaachwa, huyu itabidi akae hiyo miezi mitatu. Lakini ya isna min almahidh wanasema kuanzia miaka 52, wengine wamerejesha miaka ya 48. 48 inakuwa ile ya isna inakuwa tayari. Na huu umri huu na matatizo kieda, anaweza akapata mwezi huu akakaa miezi miwili hajapata, watatu ndo ikaja nyingine, akakaa miezi miwili mengine hajapata. Hii wakati wa isna una matatizo kweli katika kuhesabu eda. Huyu madhali anakwenda lazima akamilishe zile tahara tatu, hata kama atakuwa moja baada ya miezi miwili. Wanajijua wenyewe, mimi hapa madhali nishakwenda huu na mwaka wangu miaka 48 hii, basi mpaka naweza kukaa miezi miwili sijapata nyingine. Kwa hivyo pia nayo inarefuka mpaka akihakikisha sasa hivi sipati, hapo ndo ataweza kuweka miezi mitatu kwa mfululizo. Kwa hivyo huyu wa miaka 30, huyu kama hapati hedhi, huyu ni ugonjwa, lakini madhali kesha hakikisha hapati, na yeye atakaa vile vile miezi mitatu. Lakini huyu mwenye kwenda hedhi nayo kama mwezi mmoja anapata mara mbili na mwezi wa pili akaimaliza ya tatu, tayari kishamaliza kwa muda miezi miwili unusu.
au kwa muda mwezi mmoja unusu, au kwa muda miezi miwili. Lakini wale wanaokwenda kikawaida wao wananijua kwamba miezi mitatu nayo inakuja kwa siku kwa dufatun wahida, kwa mara moja tu, halafu anakaa inaondoka. Mwezi wa pili hivyo hivyo, anakaa siku 3, 4, 5, nyingi 7, nyingi 15, zaidi ya 15 inakuwa istihadha. Hapa hukumu ni ndogo, ni kubwa sana katika vitabu, lakini kwa ufupi, mwenye kwenda hedhi akae hedhi tatu, asiyokwenda hedhi kwa umri kibaru sinni. Kibaru sinni ndo sinul ais, ndo kibaru sinni. Hawa tena mshafika miaka 50 mnaachana. Mnaachana miaka 50. Kwa nini mwachane miaka 50? Lakini pia hukumu ipo. Wallahi yaisna min almahidhi min nisaikum, wale waliokata tamaa katika wake zenu kwenda hedhi zao hawapati tena, inakatika automatically kuanzia miaka 48, 50, 53, wanasema mwisho 56. Huko tena labda itokee ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anataka kupewa ujauzito lazima arejeshewe ile hedhi kama ilivyokuja kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa mraatuhu qaima fadhahikat ay hadhat fabasharnaha bi Ishaqa. Lazima poe na ile hedhi ndio inapata mimba, lakini aghlabu miaka 50 huyo anakuwa sinul ais, huyo atahesabiwa miezi mitatu. Allahu a'lam. Nafikiri pamekaa sawa hapo. Amin inshallah. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.